Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kuwa makamu mwenyekiti wake Tundu Lissu na katibu mkuu John Mnyika hawajulikani waliko baada ya kukamatwa na jeshi la polisi siku ya Jumapili. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam mchana wa siku ya Jumatatu Agosti 12 mwaka 2024, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Benson Kigaila amesema kuwa kukamatwa kwa viongozi hao wakiwemo wanachama wa chama hicho, vijana na waandishi wa habari ni kinyume cha sheria na taratibu za nchi, hivyo kulitaka jeshi la polisi kuwaachia mara moja.
Sasa wamekamatwa viongozi. Kwanza, kati ya waliokamatwa jana jijini Mbeya, pamoja na viongozi wa kanda, pamoja na viongozi wa mikoa, pamoja na viongozi wa majimbo na wilaya na wanachama pale Mbeya mjini, amekamatwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa bara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambao alikuwa ni mgeni rasmi wa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana duniani hapo Mbeya. Amekamatwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika, ambaye aliambatana pamoja na makamu mwenyekiti bara. Amekamatwa mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu na viongozi wengine wengi. Lakini nyie mmesoma kwenye mitandao ya kijamii na sisi tumesoma kama nyie kwamba makamu bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika walipigwa sana jana. Sisi tumesoma kwenye mitandao kama nyie, na kwa sababu polisi mpaka leo hawajaonyesha hawa viongozi wako wapi, na hakuna mwanasheria wala kiongozi wa chama ambao tumewatuma kule waliyefanikiwa kujua angalau wako wapi. Viongozi hawa pamoja na taarifa kwamba wamepigwa sana, hawajulikani waliko, hawajapewa huduma yoyote ya kijamii toka jana. Baada ya kamata kamata hii, na nieleze hapo nyuma, vijana kwa ajili ya maadhimisho yao walimwalika mwenyekiti taifa kwenda Mbeya, walimwalika makamu bara kwenda Mbeya na katibu mkuu. Tulikaa viongozi wakuu tukakubaliana kutokana na shughuli za chama tulizonazo, aende makamu akawe mgeni rasmi kwa niaba ya mwenyekiti taifa na aende katibu mkuu, na waliondoka ndege moja jana. Mwenyekiti alibaki kwa makubaliano ya viongozi wakuu kwamba viongozi wote hawawezi kwenda Mbeya kwa shughuli tulizonazo. Lakini baada ya kupata taarifa ya makamu na katibu mkuu kukamatwa na viongozi wengine, alfajiri ya leo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alipanda ndege ya kwanza kwenda Mbeya kwa lengo la kwenda kukaa na jeshi la polisi Mbeya ili waweze kujadiliana, aweze kujua sababu ni nini na aweze kuona viongozi wetu hawa ambao toka wakamatwe jana hatujui waliko, aweze kuona wako wapi. Amekwenda Mbeya. Aliposhuka Mbeya amekamatiwa kwenye chumba cha VIP kwenye uwanja wa ndege wa Songwe Mbeya, wakamataji wakiongozwa na RPC wa Mbeya. Wamemchukua pale. Kulikuwa na mawakili, kulikuwa na wanachama ambao wameenda kumpokea, wameondoka naye na msafara kwa mbio. Hawakujua mpaka sasa hivi mwenyekiti wa chama amepelekwa wapi, naye hatujui baada ya kukamatwa amepelekwa wapi. Sisi tunajiuliza kama chama, hivi hawa polisi kama wamekamata viongozi wetu, hawataki mtu mwingine yeyote aende akajadiliane nao, aende akaulize, akajua hao viongozi wako wapi? Na kama tulio nje tunaweza tukauliza na tukajadiliana kama viongozi, kwa nini kila anayekwenda anakamatwa? Kwa wanataka viongozi wetu wasijulikane wako wapi, wanafanywa nini, na wanataka sisi tukae kimya bila kufuatilia viongozi na wanachama waliokamatwa wako wapi.
Hili jambo haliwezi kukubalika. Kwa mwenyekiti naye amekamatwa. Maana yake wanachotaka kutuambia, yeyote atakayefuatilia kujua swala la viongozi wetu wako wapi atakamatwa. Ndio tafsiri yake. Kwa sababu mwenyekiti amekwenda baada ya kusikia viongozi wamekamatwa, amekwenda ili akakae na jeshi la polisi watueleze sababu ni gani na viongozi hao wako wapi, ili ahakikishe hawa viongozi waliyekamatwa wanapewa huduma za kijamii, wanapewa haki yao ya kuwakilishwa na wanasheria, wanaelezwa sababu ya kukamatwa. Amekamatwa na yeye, maana yake na sisi tunaongea hapa watakuja watukamate, ili kuhakikisha kwamba hakuna anayeongea. Hili swala tuwaeleze kabisa, hatutalikubali wala hatutaliruhusu kama chama. Viongozi wamekamatwa, tunaambiwa wamepigwa, hatujawaona wako wapi. Mwenyekiti amekamatwa, hatujui amepelekwa wapi. RPC wa Mbeya, nyie mnajua amehojiwa na vyombo vya habari asubuhi, anasema yeye hajui kama hawa viongozi wamekamatwa, anamtafuta RCO ili aweze kujua kwamba wamekamatwa na wako wapi. RPC wa Mbeya jana kwenye ofisi ya kanda ya Nyasa walikokamatiwa viongozi na wanachama, na lazima ieleweke, viongozi na wanachama jana Mbeya wamekamatiwa ndani ya ofisi ya kanda. Ni kosa kuwa ndani ya ofisi ya kanda? Ni kosa kiwango gani? RPC ndiye aliyeongoza polisi waliowakamata hawa viongozi. Sasa tunajiuliza, tunaambiwa viongozi hao wamepigwa vibaya, viongozi hawa hatujui wako wapi. RPC aliyewakamata anataka kujivua jukumu kwamba yeye hakuwakamata na hajui wako wapi. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni nini? Cha msingi ambacho tunataka tuseme, na nataka tuseme serikali ya Samia Suluhu Hassan itusikie, jeshi la polisi watuelewe. Tunataka viongozi wetu hawa wote waliyekamatwa, wanachama wote waliyekamatwa, tunataka waachiwe mara moja, waachiwe mara moja. Hatutaruhusu na hatutakuwa tayari kuacha viongozi wetu hawa na wanachama waliyekamatwa bila sababu walale kwenye sero za polisi leo. Hatutakuwa tayari. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote.